Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango anaendelea na ajenda ya kuwasihi wafugaji kufuga idadi ndogo ya mifugo ambayo wanaweza kuhimili na kuihudumia, badala kuwa na mifugo mingi ukiwa huna eneo la kuwapa huduma. Ni kweli kwamba serikali inachukua hatua mbalimbali za kukaa pamoja na wafugaji ili kuhudumia sekta ya mifugo, lakini baadhi yao wana mifugo mingi ambayo inawashinda kuilisha na kuipa huduma mbalimbali. Na hii ndio inalopelekea mtu anakuwa na mifugo mingi akiwa hana eneo la kulisha, anatembea huko na huko, mifugo imetangulia mpaka kwenye mwembe kule, hajui wako wapi huko, wanakula nini, yeye yuko huko nyuma. Mwisho anaingia kwenye mashamba ya watu, yanaharibu chakula. Halafu wakulima wakienda kuhoji wanashambuliwa. Hili halikubaliki. Serikali ya vijiji, tambueni wafugaji wenu na idadi ya mifugo kuwa inatosha kwenye eneo lenu la kijiji. Na kama mmeshatenga eneo la kufugia, waambieni kabisa eneo la kufugia ni hili, huku kilimo. Basi serikali ya kijiji itaamua. Kama unaamua kufuga na wajengea kizizi, wewe ndio utakuwa unakata nyasi huko unakuja kuwaletea. Kwa hiyo utaamua wa kuwaletea letea wao wangapi. Sio unaweka tu kundi kubwa hata kuletea uwezi.
Naomba nimpongeze na nimshukuru Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutoa hii miradi, kwa sababu tumepata vijana sehemu ya kuweza kujiendesha ya maisha yetu. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa jitihada ambazo anazifanya za utekelezaji wa miradi mbalimbali kama hivi ya majengo, tumepata madarasa na tumaini atatoa miradi mingine. Tuna nyumba za walimu bado hatuna. Kwa hiyo naamini mama ataendelea kutoa miradi hii na sisi kwa sehemu ya kuendeleza fursa zetu za kimaisha.
Awamu ya kwanza na mpaka sasa hivi hatua tuliofikia, kituo cha afya kutuletea sisi wananchi wote wana Rungombe tunawashukuru. Tunamshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake na hongera sana kutusaidia wananchi wa Narungombe, yani kutusaidia kutuweka katika mwongozo mzuri unaofanana na watu wenzetu. Na mpaka sasa hivi tunasema kwanza tunatoa agizo azidi kutuendeleza. Ila sasa hivi ukiangalia shule za sekondari tunazo kwa juhudi zao viongozi.
Mwanzo tulikuwa tunapata shida wazazi pamoja na wagonjwa wengine ambao kupata operesheni mdogo na operesheni mkubwa. Kwa kupata huduma hii tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wazidi kutupa nguvu katika nchi yetu na vijiji vingine ambavyo havina uwezo wa kujikimu katika mahitaji ya huduma za kijamii.
Kiukweli hapo mwanzo huduma zilikuwa sio kama sasa hivi. Mwanzo hali ilikuwa ngumu. Yaani huduma ilikuwa sio kama sasa hivi, lakini sasa hivi tunashukuru serikali yetu imetufanyia vizuri. Kama hivi mnaona majengo yamejengwa, huduma zinatolewa vizuri na majengo ya kisasa. Maana zamani kulikuwa na majengo yale ya kizamani, lakini sasa hivi majengo ya kisasa na watoto wetu wanasoma kwenye majengo ya kisasa. Kiukweli tunaishukuru serikali.